Kinyang'anyiro cha urais cha Agosti mwaka wa 2022 kinapamba moto katika maeneo tofauti. Wagombea na wandani wao wamejizatiti katika azma yao ya kuhakikisha kwamba wanapata uungwaji mkono kadri inavyohitajika ili kufaulisha safari yao ya Ikulu. Hii leo magavana watatu wa Ukambani wanaoegemea upande wa Azimio wameanza ziara ya siku tatu itakayoyaleta pamoja kaunti za Makueni, Machakos na Kitui katika kuunga mkono Azimio la Umoja chini ya mgombea urais Raila Odinga. Mikutano ya hadhara iliongozwa na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, mwenzake wa Machakos Daktari Alfred Mutua na gavana wa Kitui Charity Ngilu. Kampeni hii ilishirikisha ukaguzi wa miradi ambapo wito ulitolewa kwa wakazi kuchagua viongozi wenye ari ya kuleta maendeleo.
Tunataka tupate haki yetu hapa katika nchi yetu ya Kenya.
Eneo hili kwa kiasi kikubwa lilimuunga mkono Odinga katika uchaguzi uliopita na kwa muda limeonekana kama ngome ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, lakini viongozi hawa wanasema uongozi wake haujakuwa na tija kwa eneo la Ukambani.
Wakati Kalonzo Musyoka ametuhudumia miaka mingi, nasema asante, lakini amepitwa na wakati. Sasa ni wakati mpya wa watu kama sisi ambao tuko hapa. Wakati alikuwa ndani ya serikali, nionyesheni barabara moja alijenga.
Kwa jumla, kaunti tatu za Ukambani zina zaidi ya kura 1,600,000 ambazo kinara wa Wiper anategemea zaidi katika azma yake ya urais.
The fifth.
Hata hivyo, viongozi hawa wanapuuza mbali azma ya Kalonzo Musyoka na kusema ushindani ni wa farasi wawili pekee.
Viongozi sasa wale mimi nawaona huko mbele, tuko na viongozi wawili mbalasi zile sasa zimeshika. On your marks, get set. Sasa kuko na ingine inangoja tu inasema kujeni munifuate au munifute. Sasa niulize, tutafuta au tutaenda na zile inaenda?
Wameongezea kuwa rekodi ya kinara wa ODM inawafanya waamini uongozi wake na wanaimani Raila atalinda ugatuzi ipasavyo.
Na sasa amesema badala ya 15% kuja mashinani, sasa ni 35%. Sawa? 35% more than two times, mara mbili.
Hapo kesho, magavana hao watatu wanatarajiwa kupeleka kampeni zao katika kaunti ya Machakos kabla ya kongamano la kitaifa la wajumbe wa vyama vya muungano na NARC katika ukumbi wa Bomas hapo Ijumaa.
Gavana Kibwana.
Martin Opio, K24 TV.